Every publicity is important, whether negative au positive, but every publicity kwenye siasa ni muhimu sana. Kwa kama mimi ndo nimefikisha chama chetu hapa na leo kinaongelewa karibia miezi miwili kila kona nchi hii, then nimefanya kazi kubwa sana ya uenezi kwa chama chetu. Ukisikia sisi wote ni products wa Freeman Mbowe. Sisi wote. Lema alikuwa TLP, akagombea ubunge mpaka Arusha na TLP. Lissu alikuwa NCCR Mageuzi, sijui na yeye alienda TLP, I don't remember. Msigwa alikuwa TLP huko. Wakina Mnyika, Freeman aliwatafuta vyuo vikuu. Mimi nilitafuta huko kwenye corporate world nikiwa nafanya kazi kwenye mabenki hapa Dar es Salaam nikiwa kijana mdogo. Akaturecruit kwa sababu aliona tuna talent. Mimi nimekuwa mbunge wa Nyamagana, Freeman Mbowe akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Lema amekuwa mbunge wa Arusha mjini mara mbili, Freeman Mbowe ndiye akiwa mwenyekiti wa chama hiki. Sasa leo mtu anapokuja tu hapa anatishia watu kwamba Freeman akichaguliwa yeye hawezi kugombea ubunge Arusha. Freeman ambaye amefanya Freeman akiwa mwenyekiti, yeye amekuwa mbunge mara mbili, Freeman akiwa mwenyekiti. Ndio mtu ambaye unamtukana leo kwamba hafai kuiongoza hiki chama. Sasa unapotishia watu kwamba wewe ubunge, Lema anapogombea ubunge actually yani ni mnufaika. Kuna watu wa Chadema wana toil huko chini, wanatokwa jasho. Anachotumia pesa yake kidogo alichonacho kwenda kujenga chama kwenye vijiji. Wana shida kubwa, hawajawahi kunufaika. Alafu mtu ameshanufaishwa na chama mara mbili, amekuwa mbunge mara mbili, alafu anasema eti amepata tabu sana akiwa mbunge kuliko mshahara wa mbunge ni shilingi milioni 10 na alafu unakuja tu unasema kwamba wewe umepata shida sana ukiwa mbunge. We know, hivi vitu tunajua. Unaweza ukadanganya watu wakati mwingine, lakini sio kila siku. Kwa hiyo yeye kama hana ushawishi huko Arusha, anaona mambo ni magumu, aseme tu. Hivi vingine ni visingizio vidogo vidogo. Na ndio maana hakuna mtu ambaye yeye hapendi tu kwamba eti bana tuko kwenye struggle. The dream ya hiki chama tujafikia. Sasa unaposema kwamba eti mimi niliacha kugombea hapa na pale, ukweli ni kwamba Lema angegombea wenyekiti wa kanda kaskazini angeshindwa vibaya sana. Uzuri wake anajua kusoma upepo, kwa alikula kona mapema. Unaposikia mtu anasema kwamba viongozi wa Chadema hawa wajumbe ambao leo wanaomba kura kwamba walipatikana kuwafungia watu kwenye go down, hii ni serious allegation. Yani unadharau yani sisi viongozi wa chama hapa juu wengine tumenufaika, tulikuwa wabunge. Inawezekana huo ubunge ndio imefanya mpaka hata leo tunaweza tukaishiishi. Sasa unapodharau mwanachama mwingine wa Chadema kwamba yeye anafungiwa kwenye go down kwenda kuchagua viongozi wenzake, haya ni madharau makubwa sana kwa viongozi wetu. Hata kama watu ni maskini, hata kama watu wana changamoto, huwezi kutumia maneno ya dhiaka kiasi hichi dhidi ya viongozi wenzetu. Ngoja niwape mfano. Mwaka 2019 makamu wetu Mheshimiwa Lissu alichaguliwa na wanachama hawa wa Chadema, hawa wajumbe. Sijui waliofungia kwenye go down gani. Tena alichaguliwa akiwa yupo. Sisi ndio tunafanya kampeni yake hapa, akiwa amegombea na mtu anaitwa Mwakagenda. Sisi ndio tulifanya kampeni yake hapa akiwa Belgium. Sijui wajumbe tuliofungiga wapi. So haya ni mambo ya dhiaka na dharau kwa viongozi wetu na kuchafua chama, kwa sababu kama makamu wetu anaweza kaenda dharani akasema kwamba viongozi wa Chadema wa kipindi hiki wamepatikana pasipo kufuata katiba, kwa sababu baraza kuu ya chama chetu ilitoa ridhaa tufanye uchaguzi kwa njia ya operation. Anasema kwamba nchi nzima viongozi hawajapatikana kwa kufuata katiba. Hii ni dhiaka kubwa sana kwamba hawa wajumbe wanaoomba kura leo sio halali, yani ni haramu, hawakupatikana kikatiba. Sasa Dr. Slaa, wote nyinyi mnajua ni kada wa CCM. Dr. Wilbrod Slaa ni balozi wa CCM, ni kada wa Chama cha Mapinduzi.
Sasa unaposikia Lema anasema kwamba Lissu anamshauri Lissu akishinda amteue Dr. Wilbrod Slaa, kada wa CCM, kuwa mjumbe wa kamati kuu ya Chadema. Hii ni kitu serious. Yaani wewe unashauri timu yenu kwamba mkishinda mteue kada wa CCM awe mjumbe wa kamati kuu ya chama chetu. Hii ni kitu serious sana. Na inawezekana rafiki yangu Lema haelewi mambo mengi sana. Sasa huyu Slaa wanayemsema aliandika hichi kitabu hapa kinaitwa Nyuma ya Pazia. Ukisoma hiki kitabu, hiki kitabu kimejaa maneno ya hovyo na uongo dhidi ya chama chetu, akiita Chadema ni chama cha magaidi. Hichi kitabu sijui kama waandishi wa habari mmeshakisoma hichi kitabu. Slaa ana describe chama chetu na anajaribu kuonyesha dunia, manake alikuwa Dr. Slaa anaandika na nukuu, ukurasa wa 215, anasema Tundu Lissu atoke hadharani kama aliandika list of shame, kama alifanya utafiti wapi na kwa kushirikiana na nani. Tundu Lissu asipotoshe historia. Asipotoshe historia, haipindishiki. Hata hivyo ametusaidia sana ili Watanzania kwa ujumla wao waweze kumfahamu hasa ni mtu wa aina gani. Anaandika Dr. Slaa. Ukisoma hizi page tano zote, Slaa anajaribu kumdescribe Lissu kama mtu ambaye mpotoshaji, asemi ukweli, ni muongo. Ndicho anachojaribu kusema katika hizi page tano. Ameandika Dr. Wilbrod Slaa katika hichi kitabu. Sasa leo kama hawa wanaoandika mpaka vitabu wanasema Lissu haaminiki, ameandika huko ndio wana. Sasa kama unapokuwa na timu ya watu ambao leo wanasema hiki, kesho wanasema kile, leo wana msimamo huu, hawa ni watu ambao hawafai tu kuongoza chama, hawafai kuongoza hata mtaa. Sasa huyu Dr. Slaa kipindi Mbowe yuko gerezani amefungwa kesi ya ugaidi, ilianzishwa movement hashtag tunasema Mbowe sio gaidi. Mabalozi wote walikuwa wanaenda mahakamani kushuhudia kesi ya Mbowe.
Na sisi wote tunajua hiyo kesi, jinsi hiyo kesi ilivyoisha. Dr. Slaa alisema kwamba anachukizwa sana na watu wanaosema kwamba Mbowe sio gaidi. Alisema. Sasa mtu ambaye mwenyekiti wetu wa chama taifa yuko gerezani, wanaunga leo au wenzetu kuongoza chama chetu. Ukiangalia kila siku nilimsikiliza rafiki yangu Lema anavyozungumza. Peter Msigwa tulikuwa naye kwenye chama. Peter Msigwa kwa sasa ni mwanachama wa CCM. Hata mimi alikuwa rafiki yangu. Lakini ties kati yetu na Msigwa, Msigwa ni mwanachama wa CCM. Sasa unaposikia marafiki zangu kila siku wao wanamtetea Msigwa ambaye ni mwanachama wa CCM, kwa Kiingereza wanasema these are very worrying trends. Msigwa ni mtu wa CCM. Na bahati mbaya sana kwamba hiyo timu nyingine, kampeni zote zinaongozwa na watu walioshindwa kwenye uchaguzi. Kwa wamegang up na walishindwa squarely kabisa kabisa. Sasa kama sisi ni chama cha demokrasia tunaenda kwenye uchaguzi, yani wakishindwa wanaamini kwamba wameonewa. Yani wao wakishindwa ni kwamba wameonewa, kuna watu wamefanya sarakasi. Watu wanaoongoza hiyo kampeni wengine tuliwafukuza kwenye uongozi kwa sababu ni wezi. Kuna katibu mmoja wa kanda yuko humo aliiba vifaa vyote vya chama kwenye gari Ford kule Dodoma, tulimfukuza, ndio wako huko. Kuna wengine kama kina Garubindi walishindwa na kina Dickson Matata, ndio wako huko. Wengi walioshindwa ndio wako huko. Alafu wanasema kwamba wao walionewa, wakishinda ni sawa, hapa hakuna shida. Wao wakishindwa ni kwamba kuna. Sasa leo tunashindana na watu ambao wanafanya movement behind the scenes kwamba wao wakishindwa wanahama chama. Hapa kuna hashtag. Actually sisi, mimi Wenje na wengine wote wanaoniunga mkono na ambao wako upande huu wa kwetu, sisi ni timu chama, sisi sio timu Mbowe. Sisi ni timu chama, sisi sio timu Mbowe, sisi ni timu chama. Tuko hapa kwa sababu ya chama chetu. Leo hivi leo kweli unaweza kuamini kwamba eti Godbless Lema leo anapenda Chadema kuliko Mbowe? Aliyepambana na chama chetu kwa udi na uvumba, amefilisika, amefilisiwa. Muulizeni Lema, hata kibanda chake cha kuku kiko wapi kilichobomolewa kwa ajili ya Chadema? Hata mbwa wake ambaye yeye aliyeuawa, mimi kakangu aliyeuawa. Kuna watu wengi wamekufa kwenye chama chetu kwa kupigania haki. Ndio maana mimi nasema kwenye hiki chama kila mtu ana kovu, kila mtu ana kovu, kila mtu amesacrifice, kila mtu ana jasho na damu. Hakuna mtu muhimu kuliko mtu mwingine, hakuna mtu muhimu kuliko mtu mwingine. Kwa leo watu wanafanya kampeni lakini wanasema kwamba wanapanga wao wakishindwa wanahama chama. Hiyo sio timu Chadema. Hao ni watu wanaotafuta fursa. Ndio maana mpaka sasa wao vyeo vyote wameshagawana. Mara unasikia mara sijui Garubindi katibu mkuu wa chama mara sijui wameshagawana vyeo vyote kwenye chama. Sasa watu ambao wanafanya kampeni kwa kugawana vyeo, hawa ni watu wanaotafuta fursa, sio kutafuta kazi ya kutetea wananchi na kukijenga chama. Kwa hiyo ukiangalia hizi hoja zingine zinazojengwa kwamba tunataka siasa za nginja nginja, sio anaita nini, mtu jasiri na nini. Mwaka 2020 Antipas Lissu ndiye aliyekuwa mgombea wetu wa urais. Nyie wote mnajua. Ukishakuwa mgombea urais, matokeo yakishatoka, wewe ndio unapaswa uongoze watu waliokupigania, uonyeshe njia. Nyie mnajua tulienda pale na sisi wote tunaamini kwamba tuliibiwa kura. Hata mimi niligombea ubunge, najua yaliyofanyika kwenye uchaguzi. Na hata mimi ukiniuliza kama Lissu aliibiwa kura, mimi nitakwambia aliibiwa kura, kwa sababu tuliamini ameshinda. Sasa je, alituongoza kufanya nini? Alikimbia. Mtu jasiri wakimbii. Si wanasema jasiri utafia vitani. Alikimbia. Freeman Mbowe akakamatwa, akakaa gerezani miezi 8. Katiba yetu inasema expressly Kwamba makamu mwenyekiti ndio msaidizi namba moja wa mwenyekiti taifa. Kama hayupo, makamu anatakiwa replace pale na kiongoza chama. Tumekaa hapa miezi 8, mwenyekiti wa chama taifa yuko gerezani, hatukuwa na makamu mwenyekiti wa kuja kutuongoza ili atuonyeshe hiyo njia tupite. 8 months hatukuwa na makamu mwenyekiti hapa, chama kikabaki chini ya katibu mkuu, tukaongozwa kwa shida shida. Kilichokuja kuibuka ni join the chain na namna gani ya kumpindua mwenyekiti, ambapo mimi nilikataa wazi. Na makamu wetu ni mtu mwanasheria mbobevu, na hata yeye anasema huko ilitegemewa kwamba angekuja Tanzania kipindi hicho asaidie kuongoza jopo la mawakili iliyokuwa inafanya kazi ya kumtetea mwenyekiti wa chama taifa, wakina Kibatala, wakina Dickson Matata. Ilitegemewa kwamba naye angewajoin.